Okay, kumbe mwenda naye ni mdogo yule. Mbona juzi nimemuona ile picha yake kama kazeeka. Au ukikaa na wazee Ukikaa na wazee na unazeeka.
Alikuwa Singida kule.
Wale ni wazee tu kaka.
Wewe imekugusa kiasi gani kwanza baada ya kumuona kijana ameenda upande wa
Iniguse for what? For which? For where? Yaani mimi niguse kwa nini?
umri kwamba kijana bado na nini?
Aende tu akawasaidie saidie. Akawasaidie saidie wajisogeze sogeze.
Wenyewe wanakuambia ni kubwa alama tatu kule Kongo.
Wao wapata alama tatu. Labda alama za nyakati. Hamna kitu atapata. Yaani huo ndio ukweli. Hii inaitwa no retreat no surrender.
Wenyewe wanasema wameenda kamili gado. Kikosi sote kipo kamili, hamna majeruhi.
Kwani walivyoenda Algeria walikuwa wapo kamili? Hawana timu bwana. Yaani wale bila sindano, bila uchawi ni lipuli iliyochangamka. Hamna timu kaka. Ni timu ya kawaida.
Wanasema nyewe ndio mmeingia za mkono mechi zao.
Mkono gani? Basi waukamate wa mkono, hawauoni kwani? Wacheze mpira, hawana timu sasa hivi. Timu ina watu wana umri mrefu kwa timu ina wazee kwa wajumbe wa bodi ya korosho bwana.
Engineer anakutazama sasa hivi.
Anitazame tu. Yes, atazame timu yake. Wazee kibao kama kitu gani bwana? Hamjamaliza ndugu zangu?
Umechoka?
Na njaa kaka. Na njaa vibaya mno.
Lakini ukitazama kwa haraka haraka mchezo kwa namna ambavyo mnauhitaji mchezo wenu wa Jumapili, baada ya kupoteza huu mnahitaji kupata alama tatu.
Yeah.
Wapinzani wenu wameshafika mapema kabisa hapa mjini.
Wamekuja mapema eh?
Hii haiwapi pressure?
Washaanza kula miguu ya kuku. Mwapitisha pisha Manzese huku tuwaibie. Tandale Tandale huku kwetu.
Semaji anasema mbona alikutana wameenda kununua maembe. Haiwapi hofu?
No, umeongea Kiingereza hapo eh? Umepiga Kiingereza. Au hope, au hope.
Yaani haiwapi hofu?
Sisi tupate hofu. Na nini?
Na Mwarabu huyu ambaye alikuja.
Yupi? Yaani tushindwe kupata hofu na Al Giant wa Afrika.
Tunisia kuna vipaji vya
Vya nini? Wale wana vipaji vya riadha. Wao waje, si wamekuja mapema? Mwapitishe pitishe pia Tandale huku, mwapitishe mahakama ya ndizi huku. Ikibidi wapitie mitaa ya kwetu huku, tuwapige ngada kidogo, tuwaibie ibie. Alafu tukutane Jumapili. Tuzoeane, tuzungumze na Kiswahili kabisa. Alafu tukutane Jumapili. Mama yangu mwanamke wale, kila aina ya tundu lao lazima litapitisha pumzi ya moto. Kila aina ya tundu ambalo wapo nao. Wanaitwa nani? Wanaitwa nani watu tucheza nao? Frankise. Frankise.
Sfaxien.
Frankise.
Flex CS Sfaxien.
Franksin. Franksin. Ah, bwana wewe hiyo Francine hiyo hiyo.
Sfaxien.
Hao Francine hao tunaocheza nao.
Hata hawajui.
Siwajui hata jina.
Jina ni gumu au jina nini?
Siwajui, mimi sijai kuwaona, ndo nawasikia Francine, ndo nawasikia. Ndo nawasikia, yes.
Ila kumbuka shatua hapa muda mrefu, ana siku 8 ya kumkabili mpinzani.
Ndio vizuri, ndio vizuri, ndo maana
Kwani umefika siku 8 mapema kabisa.
Watoto wanaotaka mchezo.
Wanautaka eh? Mtoto kautaka. Basi mtoto kautaka na mtoto ataupata. Yaani Jumapili tokoni hili. Huenda kipigo kikaa kama cha Oloya.
Mfano ana hasira sana.
Vibaya mno. Haina matokeo matatu. Yaani uelewe, haina matokeo matatu. Hii ni piga tuondoke. Yaani no retreat no surrender. Atakavyokuja ndo tutakavyopokea. Akikenua tunakenua naye.
Kuna kauli ya Ali Kamwe akizungumzia kwamba usifananishe usingizi na kifo.
Na kifo.
Nani amekufa sasa?
Sisi ni kauli ambayo alizungumzia kwamba yeye
Yeye wao ndo wamekufa. Wao ndo wagawa utamu maarufu. Umenielewa eh? Na sasa hivi wamepeleka utamu Kongo. Umenielewa vizuri? Wao ndio wamekufa. Yaani sisi ni wafanyakazi wa mortuary. Tunamaliza kuosha maiti, wao wanasubiria vilikuu vije kuwabebe waamshe popo. Sisi tuna alama tatu. Wao wana nini? Wana tobo la kipalao.
Nasema bado nafasi ya kufuzu anayo.
Nafasi ipi kaka? Unang'ang'a.
Wanaanzia kwa Mazembe.
Ipi?
Kwa Mazembe.
Nje ndani wanampindua.
Wapi umesikia wewe? TP Mazembe. Ya safari hii inatumia vumbi la Kongo loji kabisa, eh?
Na Mazembe ana historia kumfunga Yanga. Mazembe ana historia kumfunga Yanga.
Hawana historia eh? Basi historia kesho kutwa itaandikwa. Yanga ile ya wazee, kesho ile ya wazee, ile watu wazee wachezaji wanalingana umri na kocha wao.
Kesho
Yaani kocha analazimishwa awasalimie wachezaji. Watu wazee kawa jumba bodi ya korosho bwana.
Wana kocha ametokea Ujerumani, anapira Ujerumani, Ronald.
Ujerumani wapi bwana na wewe?
Jerumani mashine.
Wewe mwenyewe Ujerumani unaweza ukaenda, ukija ukivaa suti tu pale, sikiliza, pale vaa suti. Nenda zako sehemu kashoneshe zako kaunda suti kidogo kidogo, jipake pake mafuta. Wewe ni kocha mzuri bwana. Unaweza ukachukuliwa. Wala wanasajiliwa, wanachukua chukua tu watu. Wamemuona Fadlu, tumemchukua kocha fulani hivi mtanashati, piga piga suti, piga modo. Wakaona na sisi tukachukua kocha mwenye suti. Wamebugi.
Wamekula Kwao.
Vibaya mno.
Mbona kama semaji amepoa hivyo?
Msemaji gani?
Kamwe.
Ali. Sasa atachangamka na kitu gani cha kumchangamsha jamani? Au si matumizi mabaya ya kuchangamka?
Kwani kawaida hali yake anayopitia sasa hivi.
Na tu mimi binafsi I feel happy. Very very happy kuona Yanga wanateseka. Yaani kama kuna kitu wana enjoy na feel happy, najisikia vizuri. Yaani najisikia mimi ni binadamu katika binadamu, katika miongoni wa watu wanaishi katika ulimwengu wa kidunia. Basi ni kuona Yanga wakinyanyasika, wakiteseka, wakitapatapa, wakigombana. Afu mbona wapiganagi wale? Hicho ndo kitu ambacho na enjoy.
Nataka wagombane.
Umenielewa vizuri?
Au mnalipa kisasi kei?
Cha nini?
Mlichopitia ya msimu mitatu.
Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Wanachokipitia ndio uhalisia wao. Yaani mwanzo kuna mahali walikuwa wamejificha, kuna kivuli wamejificha nacho. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wanachokipitia ndio uhalisia wa maisha yao wao. Hawana timu wale. Ukitoa, nisikilize, ukitoa zile sindano za ng'ombe, ukitoa zile tunguru wanazotumia, na ubaya sasa safari wamegombana mpaka na mganga wao.
Funua kivuli chao.
Sheikh Sharifu Majin. Hawaelewani na mganga. Umenielewa vizuri?
Au ndio nyie mmekorofisha majini yao?
Tumkorofi. Sisi tuna mambo yetu, sisi tuna vitu vyetu, tuna mambo yetu, tunadili na vitu vyetu. Tunadili na mambo yetu sisi hapa Simba Sports.
Au kurujuani ya mzee Magoma na watafuna.
Huko huko. Huko huko. Yaani wale wenyewe wanajikaanga kwa mafuta yao. Wasituingize ingize kwenye mambo yao. Sisi hatupo. Sisi tunapambana na hali yetu na wao wapambane na uzee wao. Ujana ni wetu, uzee ni wao. Mmemaliza eh? Mpaka mtu azimie.
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, jua kali, nimechoka sana.
Jua kali.
Jua kali au jua lioni? Jua
Naliona ila si umekaa kivulini.
dakika chache tu, lakini mimi sio asili yangu yani kivulini, mimi asili yangu kwenye jua. Kwa hiyo nikiingia sehemu kama siku mbili tatu lazima nisikie uchovu. Tungesimama juani pale nisingekuambia kama jua kali. Kwa sababu nishazoea jua. Nipe habari.
Sawa, tuambie kuhusiana na hamasa ambazo zinaendelea hapa, umezionaje? Lakini lengo kubwa unajua ni kwenda kulijaza dimba la Benjamin Mkapa.
Ni kweli. Sawa. Kwanza na kupongeza sana uongozi wangu wa Simba kwa hii hamasa ambayo wameifanya. Na bado nadhani kesho tutakuwa tunamalizia hamasa. Na hii yote ni morali wa kutaka ni Simba kesho kutwa itoke na ushindi wa pointi 3 pale uwanjani. Kwa sababu lengo la Simba kubwa katika matokeo matatu ya uwanjani kesho kutwa, sisi tunataka ni moja tu. Tukio ambalo tunataka kesho kutwa ni ya kuchukua pointi 3. Hatutaki sare, hatutaki kupoteza mchezo. Tunataka ushindi wa kuchukua pointi 3 ili tujiweke katika mazingira mazuri kwenye kundi letu.
Unaona itawezekana mbele ya Mwarabu?
Hapana. Mwarabu ni mweupe sana yule. Kwa sababu Mwarabu na sisi naogopa sana Simba wakishakuwa na jambo lao. Yaani Simba wakishakuwa na jambo lao hapo kwa Mkapa, yaani hilo hamna mtu kulipinga. Sisi tuna imani kabisa Mwarabu lazima afe. Kwa maandalizi ambayo wamefanya viongozi wa Simba na kama hivi hamasa zimetawala, watu tunapoteza muda mrefu kwa ajili ya kuandaa timu, kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki. Tuna imani Mwarabu lazima afe. Mungu atatulipa tu kwa Waarabu.
Kwani Mwarabu hajawahi kumuua mnyama Benjamin Mkapa?
Labda nikumbushe mwaka gani hapo, kumbukumbu yako. Ameshawahi
Wale nani waliowapiga tatu wale unakumbuka kina nani?
na ndio maana yule ni Mwarabu, ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Au sio Mwarabu yule?
Sasa wewe hebu angalia, yaani ukichukulia ndani ya miaka 7 labda sawa, Mwarabu mmoja ndio nisikilize, ukichukulia ndani ya miaka 7 unaweza kuniambia Waarabu wangapi wamefunga Simba hapo Taifa?
Bahati mbaya tatu. Miaka 7 muda sasa.
Jibu lako utaniambia labda mmoja au wawili ambao wameshinda hapo Taifa. Lakini Mwarabu akija hapo anauliwa. Mtu yote akitia mguu kwa Mkapa anauliwa. Sasa area yote mechi akishakutwa Mwarabu huyo anakufa. Tena uwezo kaamini Mwarabu huyo lazima afe. Tumesema hivi, liwe jua liwe mvua, tunataka pointi 3 kwa Mwarabu.
Lakini ukisikia stori zake kuhusiana huyu Mwarabu unamuonaje?
Story huwa haziumizi kichwa sana. Kuna timu kubwa ambazo zina historia kubwa sana sana barani Afrika, lakini wamekuja hapa wamekufa. Kuna timu kama National Al sijui nani, wao wana historia kubwa sana kwenye mpira wa Afrika, lakini wakija hapa wanakufa. Sembuse wao tu ambao unajua ile timu sema kwa sababu ni Waarabu, lakini ile timu ni timu ya kawaida sana. Yaani mfano hapa kwetu kama vile Azam, sawa, kama vile Singida. Ila kwa sababu wana yani kama vile
Kwa mkishindwa kuifunga mtakuwa mmeonekana kinyonge sana.
unasema
Mkishindwa kuifunga mnakuwa kinyonge sana.
ni kweli kabisa, kwa sababu kwanza itakuwa ni wamevunjia heshima Simba. Yaani kama utakuta kuwafunga wale, hapana. Lakini mimi na imani lazima tuwafunge wale. Lazima tuwafunge wale Waarabu. Na ndio maana nakwambia timu ile kwa kule kwao ni sawa sawa na hapa kwetu kama vile Singida, ni Azam, sio timu kubwa sana kivile. Sema kwa sababu jina la Waarabu, Waarabu. Au Waarabu bana, labda waambie upande wa pili sio kwetu sisi. Sisi ndio wenye historia kubwa.
Sawa, ya kuwaduaza Waarabu hapo nje taifa, au wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo ukizungumzia Simba kwa Mwarabu, wao wenyewe wanajua kabisa tunayo Tanzania timu ambayo inaogopeka ni Simba kwa Waarabu.
Kwa hiyo hapa anakula ngapi sasa Mwarabu?
Yaani akifungwa moja Mwarabu ameacha pointi 3. Akifungwa mbili Mwarabu ameacha pointi 3. Hata kama akifungwa 4, lakini lengo la Simba.
Haijalishi mtu afunga ngapi, ila sisi mnataka
Ewa, lakini kauli yetu moja tu, Mwarabu afe aache pointi 3 zote hapa. Hatutaki achukue moja au achukue 3. Tunataka Mwarabu aache pointi zote 3 kwa Mkapa. Ndio lengo letu kubwa hilo.
una lolote la kuambia wana Simba wenzao kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi wanasimba wenzangu na washauri tu na naomba tu, sawa, Jumamosi, Jumapili tukusanyike kwa wingi tukasupport timu yetu, sawa, kwa sababu sisi ndio wachezaji wa 12 nje ya uwanja. Kwa hiyo naombeni siku hiyo, na ndio maana hata viongozi wetu wameweka kiingilio cha bei ya chini shilingi 3000, sawa. Yaani wamefanya vile kwa maana kwamba mashabiki wajae wengi kwa wingi uwanjani tukasupport timu yetu, kwa sababu nyinyi ndio mashabiki wa 12 uwanjani. Kwa hiyo naombeni sana mashabiki wa Simba popote mlipo, njooni kwa Mkapa tuje tusupport timu yetu.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.